Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulio nazo kwanza ni rais mteule wa Marekani Donald Trump ameahidi kushirikiana na waziri mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu kufanya mauaji ya kimbari kwa mara nyingine tena Gaza, hata baada ya kuwa umefikiwa mkataba wa kusimamisha mauaji hayo. Trump atamdhamini na kumsimamia Netanyahu kuendeleza mauaji hayo. Taarifa nyingine ni ile ya kasri la kifahari la Muhammad bin Salman, mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia, lililoko katika mji wa Los Angeles kule Marekani, limeteketea kwa moto na kubaki jivu baada ya kuwa moto umelikumba jiji hilo, moto ambao haujawahi kutokea katika historia ya mji huo. Kadhalika tunayo taarifa ya kuwa askari wa Kizayuni walioshiriki katika mauaji ya kimbari kule Gaza wanaanza kutoa taarifa za namna gani walivyoshiriki katika kuwaua Wafalastini bila sababu na mauaji ambayo walipewa ruhusa kuyafanya, na waliamrishwa wakifika Gaza wawatazame Wafalestina kama si binadamu, ni kama wanyama na wasiwaonee huruma katika kuwaua. Hayo pamoja na mengine ni miongoni mwa taarifa tulizozikuchana mchana huu. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameahidi kumruhusu waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israel Benjamin Netanyahu aanze tena kufanya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza baada ya kutia saini makubaliano yanayotarajiwa kutangazwa wakati wowote kutoka sasa ya kusitisha mapigano na harakati ya Hamas. Hayo yameelezwa na duru za habari za Israel. Jet News imenukuu chanzo chenye taarifa suala hilo kikiripoti jana siku ya Jumanne Januari 14, 2025 kuwa Trump amemwahidi Netanyahu kwamba ikiwa atakubali kusitisha mapigano na kuondoa vikosi vya jeshi la Israeli kutoka Gaza, yeye ataunga mkono Tel Aviv papo hapo ikiwa itaamua kuanzisha tena vita vya mauaji dhidi ya Wafalastini, ikiwa ni katika hatua ya kukiuka makubaliano. Katika andiko aliloliweka kwenye mtandao wa X, mwandishi wa habari wa Falastini Muhammad Shehadeh amebainisha pia zaidi ya hayo akisema Trump alikuwa amemwahidi kuondoa vikwazo kwenye kampuni yenye utata ya NSO Group ambayo imeziuzia nchi kadhaa virusi vya spyware vya Pegasus ambavyo ni moja ya vifaa maarufu zaidi vya udukuzi duniani. Zawadi ya Trump inauruhusu pia utawala wa Israel kuendelea na unyakuzi wake wa ardhi katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, ameongezea kueleza Shehadeh katika andiko lake hilo. Hata hivyo, hapo kabla baadhi ya viongozi wa serikali ya Netanyahu walitangaza kuwa walikuwa wanasubiri muhula wa Trump kuingia madarakani ili waanzishe zoezi la kunyang'anya ardhi katika ukingo wa Magharibi wa mto Jordan kutokana na Trump kuwa ni muungaji mkono wa kunyang'anya ardhi za Wafalastini. Netanyahu amekataa msururu wa mapendekezo ya kusitisha mapigano aliyowekewa mbele yake, ikiwemo pendekezo lililotolewa na serikali ya Biden mwezi Mei mwaka 2024. Hata hivyo, mashinikizo ya umma na kidiplomasia dhidi ya utawala wake yamekuwa yakiongezeka kutaka ufikie makubaliano ya kusitisha vita ili kuachiwa huru mateka wa Kizayuni wanaoshikiliwa Gaza na mahabusu wa Falastini wanaoteseka kwenye magereza ya utawala huo wa Kizayuni. Kwa upande wao, makundi ya mukawama ya Falastini yameonyesha muda wote kuwa na nia ya kufikia makubaliano ya kusimamisha vita ili kuhitimisha mateso makubwa yanayohimili wa Falestina wa ukanda wa Gaza kwa kushambuliwa pasipokuwa na mipaka na kuhakikisha wanavunja mji wote na watu wote wa mji huo kukosa mahala pa kukaa na wala kupata mahitaji muhimu ya kibinadamu. Ama kuhusu ufalme wa Saudi Arabia, moja katika gharika ya majeshi ya Mwenyezi Mungu ya moto wa nyika unaoendelea kuteketeza mji wa Los Angeles na vijiji vyake huko Marekani ni pamoja na kuteketezwa kikamilifu jumba la anasa na la kifahari la mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman Al Saud almaarufu MBS.
Taarifa iliyosambazwa na vyombo vya habari vya Marekani zinasema jumba hilo la anasa, nakshi na lililopambwa kwa kila aina ya nakshi lilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 38 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 96 na 140 milioni. Lilikuwa likitumiwa na mrithi huyo wa ufalme wa Saudia wakati wa mapumziko yake. Limeteketea kwa ukamilifu na kubaki jivu pekee, kana kwamba hakukuwa chochote cha kifahari mahala hapo. Picha unayoishuhudia ni eneo iliyokuwa jumba hilo kabla na baada ya kuteketea kwa moto huo wa ajabu ambao serikali ya Marekani imesema haijawahi kutokea katika historia ya jimbo hilo kutokea tukio la kimbunga cha moto wa aina hiyo, ambayo taasisi zote za zima moto, jeshi na vyombo mbalimbali vimeshindwa na imekubali hadharani kuwa hakuna awezaye kuuzima moto huo, labda hapo itakapotokea mvua. Jengo hilo ambalo lilijengwa kwa ramani nzuri yenye mvuto na maeneo ya mapumziko ya kifalme limeteketea na kila kilichokuwa ndani yake na kusalia jivu pekee, isipokuwa kilichopatikana ndani yake ni kilo za dhahabu 20 ambazo kwa asili yake haiungui kwa moto na pia kutokana na namna iliyohifadhiwa. Maana Mfalme Muhammad bin Salman, mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia, kiuhalisia ndiye mtawala halisi wa sasa wa taifa hilo kubwa la Kiarabu, na maamuzi muhimu ya nchi yake na ya kimataifa yanatokana naye. Kutokana na Mfalme Salman bin Abdul Aziz Al Saud hafidhahullah kuwa katika hali ya utu uzima na kudhoofika kiafya, MBS anaonekana kumudu uendeshaji kwa umahiri mkubwa kabisa na kumudu ipasavyo kusimamia siasa za Saudia na kimataifa, lakini vile vile kusimamia wajibu mkubwa ilionao serikali ya Saudia ya kulinda usalama wa mahala patakatifu kwa Waislamu wote duniani, ikiwemo msikiti mtukufu wa Maka na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam uliopo katika mji wa Madina. Taarifa nyingine ni ile ambayo inasema askari wa Israeli wanajuta na kukiri hadharani kuwa walishiriki katika jinai za kivita huko Gaza. Wanajeshi kadhaa wa utawala wa Kizayuni wa Israeli walioshiriki katika mauaji ya kimbari ya Palestina katika ukanda wa Gaza wamesema wanajuta kwa unyama waliofanya katika eneo hilo na hawapati utulivu wanapoyakumbuka mambo walioyashuhudia kwa macho yao yakifanywa na askari wenzao. Yotam Vilk ambaye ni mmoja wa wanajeshi hao amesema taswira ya wanajeshi wenzake wa Israeli wakimuua kijana wa Kipalestina asiyekuwa na silaha huko Gaza imeizingira akili yake. Vilk ambaye umri wake ni miaka 28 amefichua kuwa maagizo waliopewa ilikuwa ni kumpiga risasi mtu yeyote anayeingia katika eneo la uzio lililotengwa na jeshi la Israeli huko Gaza, na akaongeza kuwa alishuhudia Wafalestina wasiopungua 12 wakiuawa bila sababu, lakini taswira ya kijana huyo mdogo aliyepigwa risasi haiwezi kumtoka akilini mwake. Askari huyo ameliambia shirika la habari la Associated Press alikufa kama sehemu ya kisa kilicho kikubwa zaidi. Ni sehemu ya sera ya kwenda kubaki huko Gaza na kutowaona Wapalestina kuwa ni binadamu. Hii inamaanisha kuwa serikali ya Israel iliwapa maagizo askari wake kuwatendea Wafalestina kinyama na kuwatazama kama wanyama badala ya ubinadamu, na hivyo basi kuwaua pasipokuwa na huruma na bila kuwatazama kama wao ni binadamu kama walivyo wao. Vilk miongoni mwa idadi inayoongezeka ya wanajeshi wa Israeli wanaozungumza hadharani kupinga mauaji ya kimbari ya Falestina wa Gaza yaliyodumu kwa miezi 15. Wanajeshi hao wa Kizayuni wamekataa kuendelea kuhudumu jeshini, wakisema walioyafanya ni mambo ambayo yanavuka mipaka na maadili ya kibinadamu. Wanajeshi saba ambao wamekataa kubaki na kuhudumu vitani huko Gaza wamezungumza na Associated Press wakieleza jinsi Wafalestina walivyouawa kiholela na nyumba zao kuharibiwa bila sababu. Wengi wamesema waliamriwa kuchoma moto au kubomoa nyumba ambazo hazikuwa ni tishio lolote, na hata waliwaona askari wenzao wakipora na kuharibu makazi ya Wafalestini na kupora mali zao walizozikuta ndani. Askari mmoja wa zamani wa jeshi la utawala wa Kizayuni ameambia Associated Press kuhusu hisia na hatia alizojihisi kuwa nazo Na kusema aliona majengo yapatayo 15 yakichomwa moto bila sababu katika kipindi cha wiki 2 mwishoni mwa 2023, na kuongeza kuwa kama zama zingerudi nyuma tena asingekwenda kupigana tena huko Gaza. Sikuwasha kiberiti, lakini nililinda nje ya nyumba. Nilishiriki katika uhalifu wa kivita, amekiri askari huyo kwa sharti la kutotajwa jina kwa hofu ya kulipizwa kisasi, na akaongeza kwa kusema kuwa nasikitika sana kwa tuliyoyafanya. Tangu Oktoba 7, 2023, jeshi la utawala haramu wa Kiisrael limeripotiwa kuwaua shahidi zaidi ya Wafalestina 46,000, kuwajeruhi wengine zaidi ya 110,000, kufuta kikamilifu maelfu ya familia, kubomoa vitongoji, kuchimba makaburi ya halaiki, kubomoa maeneo ya makaburi, kuripua kwa mabomu maduka, majengo ya biashara, hospitali na vyumba vya kuhifadhia maiti, kuziponda ponda maiti kwa vifaru na mabuldoza, kuwatesa Wapalestina waliowaweka mahabusi kwa kutumia mbwa na umeme, mbali na kuwatishia kuwanyonga na hata kuwabaka wanawake wa Kifalestina na wanamume. Hizi ndio taarifa muhimu zilizopatikana katika kipindi cha kuanzia jana siku ya Jumanne hadi leo Jumatano, ambapo Donald Trump, kama tulivyowahi kusema hapo awali, endapo ingetokezea kuwa akarudi mamlakani, hali ya Wafalestina itazidi kuwa mbaya zaidi, kwani amekushatoa tangazo na kumhakikishia mwenzake muuaji mwenziwe Netanyahu kwamba iwapo Netanyahu atajisikia hamu ya kuendelea kuwaua Wafalestini hata baada ya kuwa wamesainiana mkataba tayari, wakati huo huo Trump atampa msaada na mahitaji yoyote katika kufanya jambo hilo lisilokuwa la kibinadamu. Trump vile vile ni mdhamini wa Mayahudi katika kupora na kuwafukuza Wafalestini katika ardhi yao ya Falastini katika ukingo wa Maghrib, na Mazayuni wanasubiri Trump kuingia madarakani ili waanze zoezi la kupokonya na kupora ardhi ya Wafalestini katika ukingo wa Maghrib, na bila shaka ni kusudio kama hilo kwa ajili ya ukanda wa Gaza. Lakini tusisahau kuwa ni Trump katika kipindi chake cha utawala alipokuwa alikitawala katika mhula wa kwanza uliopita aliyetoa amri na kusaini hati ya kutambua kuwa mji wa Jerusalem, yani Dar es Salaam Al-Aqsa, kwamba mji wa Jerusalem ndio mji mkuu wa taifa bandia la Israel. Huyu ni adui zaidi kwa Waislamu na adui zaidi kwa Wafalastini. Waislamu tumekuwa nyuma mno, wingi tulionao, mikusanyiko tulionayo, ibada zetu za kila siku mara tano tunakutana, hatuwezi kushindwa kumwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawezi kuacha kutusikiliza kama sisi wenyewe tutakuwa wamoja katika kuwaombea na kuwasikitikia na maumivu walionayo ndugu zetu wa Falastini. Ni vigumu sana kuwasikia mashehe zetu wakizungumzia juu ya swala la Falastini katika misikiti yao na katika hutuba zao. Hakuna mahimizo yoyote katika misikiti wala jalsa yoyote ndani ya misikiti kukaa kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu wa Falastini. Duniani kote wanakaa vikao mashehe na wanazuoni mbalimbali na viongozi wa kidini na waumini kwa ajili ya kuwaombea Falastini. Viongozi wa Tanzania tu ndio ambao hawana shughuli kama hiyo, bali wamekuwa wakijishughulisha na mambo yanayowahusu wao wenyewe binafsi kwa masala yao wenyewe binafsi na kuwaacha Wafalastini kama si ndugu zao. Hili ni jambo ambalo limekuwa na kampeni toka vita hivi vilivyoanza. Wamekuwepo watu wakipita kila sehemu kuwakataza watu kwamba wasizungumzie wala wasiwaunge mkono wa Falestini kwa sababu kufanya hivyo kutawaudhi Wakristo. Wamekuwepo watu wakifanya, hata mmoja katika mapasta au mapadri au maskofu alipata kutoa mkanda akitutaka tusifanye hivyo. Hii ni kampeni ya Mayahudi ya kutaka Waislamu wanyamaze kimya wakati ndugu zao wakifa, na sisi tumeambiwa kwamba Waislamu wote ni ndugu. Maumivu aliyopata Muislamu mmoja ni maumivu ya lazima yawapate Waislamu wote. Kwa hiyo napenda nitumie fursa hii tena kuwakumbusha tatizo la Falastini bado lipo, licha ya matumaini ambayo yanaweza yakatokea kwa uwezo wa Mungu katika wiki hii vita vya Gaza vikaanza kuingia katika programu ya kusitishwa, lakini Trump anaingia madarakani siku ya Jumatatu tarehe 20 na yeye yuko tayari kuanzisha utaratibu wake wa kuipora Jerusalem na Masjidul Aqsa kuiweka chini ya Israel. Yuko tayari kuichukua West Bank kuwakabidhi Mayahudi, na huyu ni mtu hatari zaidi kwa ajili ya uhai wa taifa la Falastini na kwa ajili ya uhai wa Wafalastini wenyewe. Kwa hiyo tuamke Waislamu, hakuna jambo kubwa ambalo Muislamu anaweza kuwa nalo hii leo Kuliko roho za Waislamu wenzetu zaidi ya laki nzima wamekushateketea huko Falastini. Kila siku watoto wa Falastini wachanga wanakufa kwa baridi kwa sababu ya kukosa shuka ya kujifunika. Hawana chakula, hawana dawa, hawana mahala pa kulala. Wanapelekwa mahala, wanaambiwa kwamba hapa ndio kambi salama, kaeni hapa, mashambulizi hayatofika. Wanaenda kujikusanya Wafalestina katika mahema wanakaa. Mayahudi wanakwenda wakishaamini kuwa wamekuwa wengi pale, wanachukua ndege wanakwenda kuwachoma kwa moto, wanawateketeza. Kama wewe kweli ni Muislamu, kuna jambo gani linaloweza likakugusa katika nafsi yako na ukanyanyua mikono yako kumlilia Mwenyezi Mungu kuliko mateso haya na unyama huu wanaofanyiwa ndugu zetu Waislamu? Bali Waislamu sisi tumo katika mambo mengine tofauti kuacha haya ambayo yanayopita. Kama leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam angekuwepo, asingekuwa na jambo lolote la kuongea zaidi ya kuwapigania Waislamu wanaodhulumiwa katika Gaza. Hata kama wangekuwa si Waislamu, bali binadamu yoyote anastahili heshima yake, anastahili kuwa na haki na uhuru wake wa kuamua na wa kuishi. Hakuna mtu ambaye amepewa haki ya kuamua lini na wakati gani mtu maisha yake yakatike. Sote tumepewa haki ya kuishi, na hiyo ndio haki ya msingi na ya kwanza na iliyo kubwa zaidi kuliko zote. Tusisahau ndugu zangu Waislamu wenzangu kusoma Suratul Fil na kwa kumuomba Mwenyezi Mungu amvunje Trump, amvunje Trump na makusudio yake ya kuangamiza Wafalastini, awavunje wote walio pamoja naye. Na njia ya kufanya ni kusoma Suratul Fil, Suratul Lahabi, hizi zote zinatosha kwa ajili hiyo. Suratul Fil tunaihimiza kwa sababu Abraha aliyekuwa akitawala kule Yemen alipeleka majeshi yake kule Maka kwa ajili ya kuivunja Kaaba kama vile Mayahudi wanavyotaka kuivunja Baitul Muqaddas. Abu Talib aliwaambia watu wa Maka kwamba hii nyumba ya Masjidul Haram, Kaaba, sio nyumba yetu, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na hawa wanaokuja na matembo yana maguvu, sisi hatuna nguvu. Tuondoke katika mji, tuachie wao waje wavunje, ili ugomvi huo usio wetu sisi, ni ugomvi wao wanaokuja kuvunja na mwenye nyumba yake ambaye ni Mwenyezi Mungu. Na hapo Mwenyezi Mungu akawaletea majeshi yake, kama ambavyo Marekani pamoja na ubabe wake Mwenyezi Mungu amewapelekea majeshi yake. Moto unazunguka kama kimbunga, unatoka hapa unahamia sehemu nyingine, na wote pamoja na mabavu yao na mabomu yao yote walionayo na nguvu zao zote walizonazo. Marekani ikiwa ni taifa linalojengwa kwa mkusanyiko wa mataifa 50, hadi leo hawajapata utaratibu wa namna ya kuzima moto, achilia mbali kupambana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ugomvi wanaofanya Trump kwamba anataka kuchukua Baitul Maqdis awape Mayahudi na awachukue ardhi ya Palestina awape Mayahudi ili Waislamu wakose kila kitu, huu ugomvi ni wake yeye na Mwenyezi Mungu. Tusomeni dua alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fili, tusomeni tabat yada abi lahabi wa tabba. Tumuombe Mwenyezi Mungu apambane na watu hawa, kwa sababu wanachofanya ni kitu ambacho ni chake yeye Mwenyezi Mungu, na yeye ndio hakimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.